Naam, mtazamaji, endapo ndio kwanza wajiunga nasi, kumbuka tu hii ni Focus News, tukiendelea kukupasha habari mbalimbali zinazozidi kujiri hivi sasa. Tukiangazia mzozo wa Urusi na Ukraine, tunafahamishwa kwamba Urusi imepiga hatua kubwa katika siku za hivi karibuni ambayo inatishia kuzidi mafanikio yaliyopatikana na Ukraine katika shambulio lake la mpakani kwenye eneo la Kursk. Vikosi vya Urusi viko kilomita chache tu kutoka mji wa Pokrovsk wa Ukraine, ambao ni muhimu sana kwa ajili ya usafirishaji unaotumiwa na jeshi la Ukraine. Pokrovsk ni mji wenye kituo muhimu cha usafiri wa reli na barabara kuu na ni sehemu muhimu ya usambazaji na uimarishaji kwa wanajeshi wa Ukraine waliopo mstari wa mbele kwenye upande wa mashariki. Wakosoaji ndani ya Kiev wanahofia kuwa jeshi la nchi hiyo limefanya makosa makubwa. Hatua ya kutuma wanajeshi kuvamia Kursk badala ya kuimarisha mstari wa mbele kwa upande wa mashariki kumeacha Pokrovsk na miji mingine muhimu ya Ukraine kuwa hatarini, wakosoaji wanasema. Rais wa Urusi Vladimir Putin alianza rasmi uvamizi wa Ukraine mnamo Februari mwaka 2022. Akiwa kwenye ziara ya kutembelea wanajeshi wa mstari wa mbele, mkuu wa majeshi ya Ukraine Jenerali Oleksandr Zelensky alisema Urusi ilikuwa inatumia kila kitu inachoweza kutumia ili kuendelea mbele kwenye mashambulizi yao wanayoyafanya. Hali ni ngumu sana, Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky alisema siku ya Jumatano. Ikiwa tutapoteza Pokrovsk, Mykhailo Zhylokhov alionya, mstari wote wa mbele utaanguka. Pokrovsk upo karibu na mji mwingine wa Myrnohrad. Kwa pamoja, miji hii yenye makazi ilikuwa na zaidi ya watu 100,000 kabla ya vita, ambao wengi wao sasa wamekimbia. Ni mji mikuu ya mwisho katika sehemu hiyo ya eneo la Donetsk ambayo imesalia chini ya udhibiti wa Ukraine. Vita vya Pokrovsk kwa kweli ni mwendelezo wa vita vya Avdiivka ambavyo Ukraine ilishindwa mnamo mwezi Februari baada ya miezi kadhaa ya mapigano makali. Avdiivka uliopo takriban kilomita 40 sawa na maili 25 kusini mashariki mwa Pokrovsk ulionekana kama ngome ambayo ililinda makazi na barabara katika upande wa magharibi na kusaidia kuimarisha uwepo wa Ukraine kwenye mstari wa mbele wote. Avdiivka ilipoanguka, kilichosalia ni magofu tu. Ilikuwa hasara kubwa kwa Ukraine. Ilimaanisha kuwa Urusi inaweza kuelekeza nguvu zake nyingi kwenye mji wa Pokrovsk na mji muhimu wa Chasiv Yar ambao unasimamia baadhi ya miji muhimu huko Donetsk ambayo bado iko chini ya udhibiti wa Ukraine. Katika siku ya Jumamosi, mapigano makali katika eneo hilo yalisababisha vifo vya watu watano. Kwa wiki kadhaa sasa, uhamishaji mkubwa wa raia wa Ukraine kutoka Pokrovsk umekuwa ukiendelea huku maelfu ya watu wakisemekana kuwa wameondoka tayari. Jenerali Zelensky alisema analifanyia kazi suala la kuimarisha ulinzi wa wanajeshi wetu katika maeneo magumu zaidi ya mstari wa mbele, kuwapa kikosi cha jeshi kiasi cha kutosha cha silaha za moto, vifaa na njia zingine za kiufundi, alisema. Kwa muda mrefu sasa, Urusi imekuwa ikishikilia Pokrovsk kama moja ya malengo yake makuu. Kwa miezi kadhaa, vikosi vyake vimekuwa vikisafiri polepole kuelekea huko. Wataalamu wanaamini kuwa Moscow imetuma karibu theluthi moja ya kundi lake la jeshi la kati au takriban wanajeshi 30,000 kwenye eneo hilo pamoja na hifadhi zake zilizo tayari kwa vita. Wiki hii ilidhibiti mji wa Ukraine wa Novohrodivka, kitendo ambacho kimewakasirisha baadhi ya watu nchini Ukraine ambao waliona kuwa ulipashwa kulindwa vizuri. Mahandaki mbele ya Novohrodivka yalikuwa tupu. Hakukuwa na jeshi la Ukraine katika eneo hilo lililokuwa na wanajeshi 20,000. Mbunge wa Ukraine Mariana Bezuhla aliandika kwenye mtandao wa kijamii wa Facebook. Huku vikosi vyake vikiwa na wanajeshi kidogo na kuzidi idadi, inaaminika kuwa wanajeshi wa Ukraine waliondoka Novohrodivka ili kuimarisha ulinzi wake wa Pokrovsk. Kuna uwezekano kuwa amri ya Ukraine ilidhoofisha ulinzi wa Novohrodivka na haukustahili hasara iliyotokea, ilisema taasisi ya utafiti wa vita yenye makao yake makuu mjini Washington.
Kwingineko, vikosi vya Urusi vimeanzisha mashambulizi katika mji wa Selidovo kusini mwa Novorodivka na maeneo mengine ya karibu na eneo la Donetsk. Mashambulizi ya Urusi yamesaidiwa na mabadiliko ya mbinu ambazo zinazidi kuaksi zile zilizotumiwa mapema katika vita hivi na kundi la mamluki la Wagner. Vikosi vya Ukraine vimeripoti kukabiliwa na mashambulizi makali kutoka kwa wanajeshi wa ardhini wa Urusi waliotumwa katika jaribio la kuvamia maeneo hayo. Baadhi wameziita mbinu hizi kama mashambulizi ya nyama ambayo huhusisha idadi kubwa ya wanajeshi kuvamia adui bila kinga ama ngao yoyote ya kuwalinda. Mbinu hii ambayo ina gharama kubwa imemaliza kabisa nguvu ya vikosi vya kijeshi vya Ukraine kwa kuvilazimisha kujilinda na mashambulizi ya mara kwa mara. Magari ya kivita hutumiwa kwa uangalifu na kutatiza kazi ya mizinga Ukraine na silaha nyingine ambazo zina vitu kidogo vya kulenga kwenye uwanja wa vita. Urusi pia imekuwa ikitumia mabomu ya kuteleza yenye nguvu sana na kulazimisha Ukraine kutawanya vitengo vyake wakati mashambulizi ya makombora yanapoanza na wakati mwingine hata kuwaondoa wanajeshi wake kwenye mstari wa mbele. Wakati huo huo, maendeleo ya mashambulizi ya kihistoria ya kuvuka mpaka ya Ukraine yamedhoofika sana ndani ya wiki iliyopita. Sukuda ni makazi makubwa zaidi ambayo Ukraine inadhibiti ndani ya Urusi na yana wakazi karibu 5,000 ambao ni mara tatu chini ya ile ya Novorodivka, makazi ambayo Urusi ilidhibiti mapema wiki hii. Siku ya Jumanne, kamanda mkuu wa jeshi la Ukraine alisema kuwa vikosi vya Kiev vinamiliki kilomita za mraba 1294 sawa na maili za mraba 500 ndani ya Kursk pamoja na makazi 100 na vimewakamata wanajeshi 594 wa Urusi katika harakati hizo. Takwimu hizi zinapaswa kuchukuliwa kwa tahadhari, lakini bila shaka ni muhimu. Swali ni kama watahalalisha hasara inayoweza kutokea kwenye vikosi vya mstari wa mbele katika eneo la mashariki mwa Ukraine. Moja ya malengo ya operesheni ya kuelekea mji wa Kursk yalikuwa kupotosha vikosi muhimu vya adui kutoka pande zingine, haswa kutoka mwelekeo wa Pokrovsk na Kurakhove. Jenerali Syrskyi alisema hayo siku ya Jumanne, lakini lengo hilo linaonekana kushindwa. Vikosi vya Urusi havijatumwa tena kutoka mstari wa mbele wa Pokrovsk. Badala yake wameimarishwa kwa kuongeza askari wa ziada na kufanya safari yao ya kuendelea mbele kuwa ya kasi sana. Mtazamaji, ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Andika maoni yako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Like na subscribe pia ili uwe wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.